Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Siku ya jana Diamond Platnumz alidrop rasmi EP yake ya First of All pale Slip A. Ni EP yenye nyimbo 10 na imekuwa EP yenye idadi ya nyimbo nyingi tofauti na tulivyozoea. Sasa bwana, kama unavyojua kuna album nyingi huwa zinakuwa na nyimbo 10, yes. Ila kutakuwa na sababu kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuweka nyimbo 10 kwenye EP yake ya First of All. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. So now nakuletea uchambuzi wa nyimbo zote 10 ambazo zinapatikana kwenye EP ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa First of All. Track namba 1 inaitwa Melody. Humo ndani ameweza kumshirikisha Jay Weezy. Huyu ni msanii wa Nigeria na kwa huku kwetu Bongo jina hili bado ni geni katika masikio ya watu wengi, ila ni msanii ambaye anafanya vizuri sana pande za Nigeria, na katika wimbo Jay amefungua kwa melody moja nzuri sana. Na ukipata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo huu, Diamond ameweza kupromote biashara yake ya Wasafi Bet. Kuna sehemu bwana anasema kwamba nikishinda Wasafi Bet nitakutumia visenti tujenge nyumba ya simenti. Yes. So tumeweza kuona alivyopromote business yake ya Wasafi Bet. Ila hii track inahusu kumlilia mwanamke ambaye ni mrembo asiweze kuwaacha katika mahusiano, na kama ikatokea akawaacha basi maisha yao yanaweza yakawa mabaya. Na hii ni track namba 1 katika EP yake ya First of All. Namba 2 ni Somebody, ni aina ya zuku fulani hivi, na humu ameweza kuchanganya Kiswahili pamoja na Kiingereza, wimbo ambao ni mzuri sana kwa kusikiliza na unapata feeling fulani hivi. Wimbo namba 3 ni Fine, na kuna sehemu anamsifia mwanamke akimwambia kwamba anapenda unachonifanyia, vile unafanya moyo wangu ujawa na furaha. Yes. Na katika hii verse Diamond ameimba kwa lugha ya Kiingereza. Na kwenye chorus anasema have seen some beautiful girl nobody fine like you. Yes. Na hii chorus bwana amechukua katika wimbo wa Sean Kingston wa Beautiful Girl, kama unaweza kukumbuka Beautiful Girl. Diamond ameweza kuchukua hicho kionjo hapo, na kuna sehemu sauti ina change inakuwa ya bass na ladha ya mapiano kidogo. Na track namba 4 Mtasubiri, ambaye ameweza kumshirikisha Zuchu, naye ameweza kusikia kwenye hii EP, na track ambayo ameshirikishwa ipo namba 4, na huu wimbo umeweza kuthibitisha mahaba yao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Na siku ya jana waliweza kuperform huu wimbo. Ngoja sasa nikusomee baadhi ya verse ambazo zinapatikana katika huu wimbo. Na nisipokuwa na raha nakosa situlii na mpaka unikumbatie darling. Hichi ni kipande ambacho ameweza kuimba Zuchu katika wimbo huu hapo, na Diamond anamuitikia kwa kusema kilanga chote mi koma, ukianza dia shughuli kwisha yangu habari. Yes. Na kwenye chorus bwana wanaenda kwa mtindo wa kupokezana. Na kwa upande wangu huu ndio umeweza kuwa wimbo pendwa, cause nimeweza kukubali kuanzia mashairi mpaka na beat. Kwa nini basi na wewe unaweza ukasikiliza huu wimbo Mtasubiri ambao Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha Zuchu, na katika EP ya First of All ni track namba 4. Namba 5 ni Sona ambaye ameweza kumshirikisha Adekunle Gold. Na Sona bwana limetumika kama jina la msichana ambaye wameweza kumuimbia, na ina sound ya R&B pamoja na Afropop, na wameweza kumsifia mrembo kuhusiana na yale mambo ya ndani. Yes, ni track namba 5. Namba 6 ni Loyo. Kwanza ni wimbo ambao unafahamika cause alishawahi kutease mwaka jana, na pale Instagram tukaona Wanigeria wengi wakawa wanamshambulia mpaka Wizkid akacomment akicheka akionyesha kama kimkejeli, na hii ilitokana kwa sababu Loyo ni wimbo ambao umekopa sana kuanzia beat kutoka kwenye wimbo wa Essence wa Wizkid akimshirikisha Tems, na upo YouTube vile vile. Na track namba 7 ni Wonder. Ni wimbo ambao una beat nzuri, na katika wimbo huu bwana Diamond kabadilika sana, especially sauti yake, utaona kuna kitu fulani vitu tofauti. Namba 8 unaitwa Nawaza. Humu amewaza mazingira mbalimbali, mkono wa S2kizzy ndio ambao umeweza kuhusika humu ndani katika kuproduce ngoma, na kuna sehemu anasema na nimejifunza binadamu hawana jema, mtoto unayemtunza ndiyo anayekuombea ukilema, na shangaa. Na hapa hajaweza kutaja jina, ila mwenye macho ambiwi tazama. Yesu sasa hilo anasema hivyo bwana. Hii ipo direct kwa Harmonize kwa tofauti ambazo zipo baina yao, na hii naona kabisa Harmonize inamuhusu. Na kuna sehemu nyingine ameweza kumtaja Mange Kimambi akisema nawaza kina Kimambi bwana wangekuwa riziki hivi, ni kweli ningejulikana, si wangenizima sisikiki.
Niliyowaza leo nishawaza sana, mimi na Kiba ugomvi vipi? Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. Yes. So tunaweza kuona ameweza kumuingiza pia Ali Kiba katika hii track, na sijui Ali Kiba atajibu nini hapa, ila nasubiri nione reaction ya Ali Kiba katika hapa mstari, kwa sababu ameweza kusema kwamba mimi na Kiba ugomvi vipi, nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. Yes, tusubiri reaction ya Ali Kiba itakuwaje katika huu mstari, kwa sababu ameweza kuhusika na yeye katika huu wimbo wa Nawaza. Na kuna sehemu tena anasema kwamba nawaza kama ningekuwa na Wema Sepetu hadi leo, sijui ningekuwa nishafulia au zaidi maendeleo. Sasa hii ngoja nikuulize wewe mwanafamilia wa The Judges Media, Diamond Platnumz kama angekuwa na Wema Sepetu mpaka hii leo mimi nazungumza na wewe hapa Official Rizma, vipi hali yake ya maendeleo ingekuwaje? Yes, onyesha comment yako basi na mimi baadaye baadaye nitaweza kuipitia. Lakini vile vile bwana, huu ni wimbo ambao umezungumzia vitu vingi sana katika maisha ambayo hata sisi wenyewe huwa tunajiuliza, sio yeye tu. Track namba 9 ni Oka, wimbo ambao ameweza kumshirikisha Mbosso Mondani akizungumzia mwanamke aliyeweza kumchanganya, na ni bonge moja la sebene kama vile unavyojua wa Kongo. Yes, ni wimbo ambao mzuri sana, unachezeka, una sound nzuri. Na namba 10 ni Fresh, na ndio wimbo wa mapiano pekee ambao unapatikana katika EP ya First of All ya Diamond Platnumz, na alishawahi kutuonyesha ladha ya wimbo huu pale Instagram katika page yake. Yes, nimeweza kukupitisha katika nyimbo zote 10 ambazo zinapatikana katika EP ya Diamond Platnumz ya First of All. Na sikutaka niache nyimbo hata moja, bali nikaanza na nyimbo namba 1 mpaka nyimbo namba 10. Una mtazamo gani juu ya hii EP ya Diamond Platnumz ambayo jana ndio aliweza kuizindua rasmi pale Slip A, na tukaona vitu mbalimbali ambavyo viliweza kutokea pale? Mimi ni Official Ismail Mama ambaye nimeweza kuletea uchambuzi wa EP hii ya Diamond Platnumz ya First of All, nikikuanzia wimbo wa kwanza mpaka wimbo namba 10. Unaweza kunitembelea pale Instagram kwa kuandika Official Ismail wa Mama kupata taarifa zaidi. New Vision VTC Driving School ndio wamefanya mimi Official Ismail wa Mama niweze kuzungumza na wewe kupitia The Judges Media. Na wanakuambia kwamba ukitaka kuwa dereva bora basi karibu New Vision VTC Driving School, shule ambayo wanafundisha kisasa zaidi na wanafunzi mahiri. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa kupata taarifa zaidi. Tukutane next time. Tukutane.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.